E bana, kibongobongo, moja kati ya big info ambayo imezidi kuzungumziwa zaidi ya mashabiki wengi basi ni kuhusu kwamba Harmonize ama Konde Boy all the way from Konde Gang Music Worldwide, kwamba ni miongoni kati ya mwanamuziki ambaye amekuja kuwapoteza wanamuziki wengine ambao walikuwepo wanafanya poa kinoma ndani ya game la muziki wa Bongo Flava, you got for I'm say. Na hapa nazungumzia wanamuziki ambao Harmonize ameweza kuwasajili ndani ya big label ya kwake ambayo inaitwa Konde Gang Music Worldwide. Yani hapa namzungumzia mtu kama vile Killy, Chidi pamoja na Country Boy all the way from the My Girl full I'm say. Sasa zimekuwa ni info kibao sana ambazo watu wengi sana hapa kibongobongo wamekuwa wakizungumzia kwamba wenda Harmonize amekuwa ni chanzo cha kuweza kuwapoteza wanamuziki hao ambao zamani walikuwa wanafanya poa kinoma ndani ya game la muziki wa Bongo Flava. E bana, hii ni Info Chamber Msafi Media, kama kama mimi naitwa Nick Mai, lakini pia kuweza kufollow pale kwenye page ya Instagram kama Msafi Media kwa info na show kibao. Lakini siko peke yangu line now, niko na maboy hapa, si mwingine bana, naitwa
Ramazani Ngore Matatiri, Msafi Media. Na leo bwana tumeamua kulichambua hili kiundani zaidi kuweza kuelewa kwamba ni jinsi gani Harmonize anaweza kuwa promote wasanii hawa ambao tayari walikuwa ni wasanii wakubwa wanafanya vizuri. Mwenzangu, sijui unaonaje hapo?
Okay, unajua bana, info zimekuwa ni nyingi sana kwamba watu wengi hapa kibande cha Bongo wamekuwa wakihoji kwamba Harmonize ndiye ambaye amekuwa mwanamuziki ambaye amekuja kuwapoteza kabisa wanamuziki ambao walikuwepo wanafanya poa kinoma ndani ya game la muziki wa Bongo Flava. Kwa mfano mtu kama Country Boy tumeweza kuona kwamba kabla hajaenda Konde Gang alikuwepo anafanya poa kinoma, lakini pia alikuwa ana mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanamsikiliza na kuweza kuenjoy muziki ambao alikuwa anaufanya. Lakini pia mtu kama vile Chidi kipindi bado yupo chini ya Alikiba ama chini ya lebo ya King Music of course, yani watu wengi sana sana walikuwa wanawazungumzia sana vijana hawa kwamba wanafanya poa, wanaimba vizuri, good sound na voice nzuri kiasi kwamba alikuwa wana brand kubwa sana. Lakini kwa nao ukiona baada ya kwenda kwa mtu mzima Harmonize bana, yani haonekani kabisa, so mambo yakawa ni mengi sana. That's why mashabiki wamekuwa wakihoji kwamba Harmonize vipi, kunini huko jamani Harmonize, au wewe unaionaje hii?
Pengine bwana, kitu ambacho nakiona, unajua unapokuwa msanii mkubwa kama mtu mzima Harmonize ni msanii ambaye ana kazi za kuweza kufanya za ziada. Yeye mwenyewe tayari ashakuwa ni msanii mkubwa, anatakiwa au brand mziki wake, alafu bado ukija ukiangalia kuna wasanii wengine nyuma ambao wanatarajiwa nao kuweza kukuzwa brand yao ya kimziki na Harmonize. Kwa hiyo inakuwa ni problem ndipo inapoanzia hapo. Kwa mfano sasa ukiangalia Harmonize anatakiwa kwamba mziki wake uwe mkubwa zaidi kulikoni vijana ambao wako nyuma yake, na ndipo tatizo ambako linapoanzia kwamba anaweza kampushi kwa mfano anaweza kampushi Killy kufanya vizuri zaidi, alafu mwisho wa siku design fulani kama yeye akapotea hivi, na naona ndio huenda ikawa ndi sababu hapo.
Okay, kwa niseme kwamba Harmonize yani kama yuko njia panda kwamba anahofia bana, it may be kama nikifanya au nikibezi sana kwa wanamuziki wangu hawa ambao mimi nimewasajili, basi mimi naweza nikapotea kabisa ndani ya game la muziki. Na ndio maana tumeona kwamba saizi Harmonize amezidi kufanya kila kitu ambacho anakiweza ili kuweza kuonekana kwamba yeye ni mkuu make amekuwa akiwa na matukio mengi sana kama vile kiki na vitu kama vile Mike. Unajua saizi Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anakuwa anazungumziwa sana kwenye media mbalimbali za kijamii kama vile Instagram. Naamini kwamba kwa hiki ubishi make kuna info nyingi sana uongo, kwa mfano kama issue ya Kajala nini zimezungumziwa sana yani.
Kabisa kabisa. Ndio. Unajua naweza nikasema kwamba tutarajie kwa sasa hivi kwamba watakapokuwa Harmonize atakapokuwa tayari kuwatoa King, kuwatoa Killy na pamoja na Chidi na wasanii wengine ambao wako pale kwenye lebo ya Konde Music, tutarajie kwamba Harmonize huenda akaja na promo nyingi sana za ajabu ili mradi kuweza kuikuza brand yake.
Wow. Sawa. Yeah. Ajabu.
Ukija ukiangalia kama tukirudi nyuma katika lebo kubwa ambayo inafanya vizuri hapa Tanzania, naizungumzia WCB, WCB na wasanii wakubwa wengi sana, mfano kama Rayvanny, Lava Lava na wasanii wengine kibao.
Yeah. Oh. Yeah. Oh, okay.
Na mtu mzima Diamond Platnumz anatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwa brand wale wasanii wakafanya vizuri na yeye mwenyewe kuto kuharibu brand yake ya muziki.
Wow.
Na kwa asilimia kubwa naweza nikasema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa tuje tuangalie kwa nafasi ya Harmonize.
Wow.
Yeye anaweza kufanikiwa kuweza kubrand muziki wake ukaendelea kukua mkubwa na akaendelea kufanya vizuri, alafu huko huko akaja kuwafanya wale wasanii wakaendelea kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia kwa advantage kubwa ni kwamba wamepotea design fulani kama wale machali wamepotea, na ndio kitu ambacho mashabiki wanalalamika kwamba kwa nini Harmonize ameweza kuwafanyia vitu kama hivyo wasanii wale.
Okay. Yep. Wow, of course, yep. Yeah.
Lakini of course mimi nasema kwamba Killy ni msanii ambaye anajua na uwezo wake binafsi.
Anajua muziki of course, yep.
Chidi naye tumeona uwezo wake akiwa KINGS MUSIC.
Yep.
Light nao yuko pale Konde Music World, na Konde Music nao ni lebo ambayo kwa sasa hivi kidogo design fulani inatetemesha kwa mziki mzuri.
Yep.
Pengine mashabiki tunaweza kusema Kwamba wavute subra, tuangalie kwamba baada ya hawa kupewa nafasi kutoka ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya.
Okay, mimi naamini kwamba Alikiba ama Harmonize ni mwanamuziki mkubwa sana hapa nyumbani TZ, sio? Na ukimuona kama Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa kinoma hapa nyumbani Tanzania, kiasi kwamba amekuwa na management nzuri, kwamba ukiona wale vijana, ukiona vijana ambao Diamond anawamiliki ama vijana ambao wako chini ya WCB wanafanya poa kinoma, na pia Harmonize yeye ana lengo la kuja kuwa mwanamuziki mkubwa. Sasa ni kwa nini anashindwa kuweza kumanage vijana wake waweze kuwa wakubwa kama ambavyo tunaona kwamba Diamond ameweza kufanikiwa sana, yani too much more more kwa kile ambacho anakifanya, kwamba tumeona kama mtu kama Rayvanny ni mwanamuziki mkubwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia yeye mwenyewe Harmonize ametokea pale pale WCB.
Kweli kabisa, anafanya vizuri. WCB.
So ina maana kumbe Mondi atabaki kuwa Mondi. So Harmonize anatakiwa kubali sasa kwamba bana wewe Mondi bana wewe ni big more fire ghafla say.
Kitu ambacho nataka kusema kwamba siko mbali sana na pointi yako uliyozungumza kwamba Mondi yuko vizuri, ni kwamba ukija ukiangalia WCB kuna wasanii wazuri wengi sana wakubwa na wamefanya vizuri.
Yep. Of course. Yep.
Ukija kuangalia uwezo wa Harmonize wakati yuko WCB, afu uwezo wa Rayvanny wakati yuko uwezo wa Rayvanny mpaka sasa hivi ambako still yuko WCB, Lava Lava na Mbosso.
Yep. Yep.
Yani wewe mwenyewe tu ukiangalia unajua kwamba zamani ulikuwa unajua kwamba baada ya Diamond Platnumz ukisikiliza tu mziki na jinsi skendo zao wanavyotembea, ulikuwa una uwezo wa kuchambua kwamba inavyoonekana hapa kiusanii baada ya Diamond Platnumz anafuata Harmonize, na unaona kabisa baada ya Harmonize kweli amefuata Rayvanny, kwa sababu kila mtu anatembea kwa nafasi yake, na ndio maana nikasema kwamba Diamond Platnumz amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuweza kuwa brand wale machali na wachali wakazidi kuwa kufanya vizuri na kuwa wakubwa zaidi.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi angalia mtu mzima Diamond Platnumz bado anasifika na anafanya vizuri sana katika tasnia yake ya Bongo Flava, lakini umo umo mtu mzima Rayvanny naye anafanya vizuri.
Yeah. Anafanya vizuri kabisa, ndio.
Alafu ukija ukiangalia Rayvanny anatokea wapi?
Anafanya vizuri.
Anatoka WCB.
Yeah, WCB.
Sasa unaona kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anatumia akili gani ama uwezo gani, tunaweza tukasema kwamba uchawi gani unaweza kumpelekea mpaka anafanya vizuri yeye na wasanii wake bado anaendelea kufanya vizuri.
Okay, kubwa.
Hapo sijaelewa na
Okay, basi labda niseme kwamba ni njia gani ambayo Konde Boy ama Harmonize basi napaswa kuweza kuitumia ili kuweza kuwafanya wanamuziki ambao wanawamiliki waweze kuonekana kwamba ni wakubwa kama jinsi ambavyo Diamond Platnumz the big boss ndani ya WCB Ghafla Msee, ili na yeye basi aweze kuonekana kwamba bana Harmonize bana ni mkali ama sio? Sasa ni njia gani ambazo Konde inapasa aweze kuzitumia? Atumie kiki ama apunguze kiki ili kuweza kuwapush washikaji?
Mimi kitu ninachoona mimi kama mimi kwa mfano naweza nikasema kwamba kwanza inatakiwa Harmonize aache tamaa.
Yep. Okay.
Hicho kitu cha kwanza ambacho anaweza akafanyaje?
Tamaa gani? Tamaa gani mwanangu? Ya mademu.
Tamaa kwamba ya hapana, tamaa ambayo inaweza ikamfanya kwamba yeye kwa sababu inaweza ikawa sasa hivi ana tamaa yeye ya kufika mbali zaidi kuliko wale vijana alio nao.
Mbali zaidi, okay. Haya vijana bado nao.
Lakini pia naweza nikasema kwamba chengine ni kwamba apunguze kuto kujisahau, yani asisahau kwamba nyuma yake kuna vijana wengine ambao wanafanya vizuri.
Yep. Yeah. Okay.
Ikumbukwe nikivuta kumbukumbu zangu wakati Harmonize anatoka pale WCB, Diamond Platnumz alitulia sio chini ya miezi 6, alikuwa hajaachia ngoma yoyote, alikuwa akimpa nafasi mtu mzima Harmonize afanye vizuri na hatimaye alifanikiwa.
WCB, okay. Yep. Yep.
Na kipindi kile ukiachana na Diamond Platnumz, tukizungumzia kwa Alikiba wakati mdogo wake anatoka, na mzungumzia Abdul Kiba na ngoma zake za kizungumzungu vile, yeye Alikiba naye alitulia kama miezi 6 ili kumpa nafasi mdogo wake na hatimaye akafanya vizuri.
Yep.
Lakini ukija ukiangalia tena kwa Harmonize tokea alivyotoka WCB kwa sasa hivi amemtoa wakati anaanza kumtoa Ibra.
Yep. Okay.
Ibra anaachia zile ngoma, Harmonize hakupumzika hata miezi miwili. Ibra anaachia zile ngoma, ngoma zinafanya vizuri, Harmonize naye anakuja kuachia jiwe.
Okay.
Kwa hiyo ilimfanya mpaka Ibra akakosa direction nini afanye. Ndio maana ukija ukiangalia katika ngoma ambazo Ibra ameachia, hakuna ngoma iliyofanya vizuri zaidi ya ile One More Night ambayo amefanya na mtu mzima ambayo ngoma imefanya vizuri na amefanya vizuri pamoja na bosi wake, namzungumzia Harmonize.
One More Night, Select Club. Oh, that's say.
Na ni ngoma ambayo ndio ilifanya vizuri, lakini ngoma zote design fulani kama hazikukimbiza kwa sababu Harmonize hakutaka kumpa nafasi mtoto wake ama kutaka kumpa nafasi kijana wake ili aendelee kufanya vizuri.
Kijana wake. Yep.
Na hicho ndo kitu ambacho naweza nikasema Harmonize kinafanya anafelisha baadhi ya vijana wake hapo nyuma.
Anafeel. Okay bana, that's all you say bana. Hii ni Msafi Media kama kawa, lakini pia na wewe basi unabonga moko la chance kubwa la kuweza kutuambia kwamba unahisi kwamba Harmonize ni kipi ambacho amefeli ama ni kipi ambacho anapaswa kuweza kufanya basi ili kuweza kuishua kwamba wanamuziki ambao wanamiliki basi wafike mbali na kuweza kuonekana ndani ya game la muziki wa Bongo Flava. Naamini kwamba una comment nyingi sana kibao. Hebu fanya basi vile, alafu zeni tuwe familia moja, au sio? E bana, hii ni Msafi Media kama kawa. Mimi naitwa Nick Mana Gama Boy.
Ramadhani Hussein Matatizo.
That's all we say, yeah.
Msafi.